Ruto saa hizi expenditure yake ni sawa na Bill Gates, ni sawa na Mark Zuckerberg wa Facebook, ni sawa na mtu kama Donald Trump na kina Aliko Dangote wa Nigeria. Hilo haliwezi likawezekana. Huyu jamaa anachukua pesa yetu akitumia vibaya, lakini Wakenya wajinga na maskini wenzangu huku wanaanza kusema ati Ruto ni hustler, ati ako na kuku sijui milioni 8, ati anaokota mayai sijui milioni 2 kwa siku, eti ng'ombe za Ruto ukikamua sijui ni lita 200 sijui kwa dakika. Shame on you 150 times. This man is stealing our fortune. And by the time he goes away, he will not care what is going on behind him. That's why tangu mtu kama Kibaki aende, alienda hivyo na ajui kitu inaendelea, ni wewe na mimi tunaumia. Alafu mtu anatumia 2.6 per hour ndege, nyinyi mnaanza kumsifia ati oh, huyo ni Doyen, Doyen kutoka Rift Valley. Upuzi mtupu. Kama seneta watakuwa wamepitisha hiyo term limit miaka ifike miaka 7, yeye ata declare state of emergency in our country Kenya, na election zitasongeshwa mbele. Hivyo ndio ataachieve miaka 7. Na unajua ukimwongeza miaka 2 kwa hiyo 5, atakuwa na muda mwafaka sana kupanga mambo, hata atabadilisha katiba sasa. Na hata huyu mjamaa anaweza fanya vile Mobutu Sese Seko alifanya kule Kongo. Anaweza sema hakuna mtu ambaye ana compete na president kwa election yoyote. Hivyo ndio Mobutu Sese Seko alifanya. Na wakati election ilikuwa inafika huko DRC Congo, ballot paper ilikuwa inasoma picha ya mtu mmoja. Hakuwa anafaa kuwa na competitor. So ilifaa wewe uweke yes or no. And at the end of the day, yeye tu ndiye angekuwa rais. So mkuwe careful sana. Huyu mtu anapolipa vijana wadogo kama Cherargei wakipeleka miswada kwa bunge. Nyinyi senators ambao mnaletewa hiyo kazi, mkipitisha, mjue hamtawahi kanyaga mahali ambapo mnatoka. Kwa sababu nyinyi mnaweza pitisha given that you are also likely to benefit from the cake of extending the term limits of those leaders that I've just mentioned. So our country Kenya needs to move forward. And moving forward haifanyiki kama rais anatumia ndege ya 2.6 million per hour kwenda hapa Addis Ababa. Ruto ametoa wapi pesa ya kuwa league ya watu kama Donald Trump? We do not have faith in Faith Odhiambo, the president of the Law Society of Kenya. Why? Because she's there to compromise the sector that she's leading. LSK is an independent institution in our Republic of Kenya. Had we run short of the people who will be appointed as the deputy chair in the Committee of Compensation of the protesters who are killed, ndio wachukue Faith Odhiambo ambaye ana lead independent institution kama LSK. Hiyo ita jeopardize the operationalization of the activities at the LSK, because LSK should act independently, and therefore you cannot make your cake and eat it. Faith Odhiambo, we are hereby demanding for your resignation in the next 24 hours to pave way for another person who is prepared and not overburdened to lead that important docket in our Republic of Kenya, the branch of judiciary. Wewe mwishowe Ruto atakupea pesa mingi uchanganyikiwe na utauza shirika ambalo linachunguza majudges wetu na mamagistrates na koti zetu na haki za kibinadamu linaingiaje kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto ati wewe unakuwa upande wa serikali eti msaidie kupeana ati hiyo pesa ya compensation? Wewe huoni hayo ni makosa makubwa sana? So enough is enough. Last but not least, Wakenya wenzangu, lazima tuamke chini tupiganie nchi yetu. Naposema tuamke chini tupiganie nchi yetu, isiwe kwamba ni kwenda kwa street peke yake. Nyinyi wakati William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga wanatudanganya na impeachment ya kusave Gachagua kutoka kwa ma MCAs wa Nairobi, wakati Ruto anatudanganya ati ho Wakenya sijui tunapea Harambee Stars pesa, Wakati timu zinakuja kuchezea hapa nyumbani, yeye third reading ilikuwa inasomwa kwa Senate. Ruto plans to extend his term in office, na amepanga tusikuwe na kura the year 2027. Unajua kuna mtu hajiulizi kwa nini mtu kama Moses Kuria aliresign, na huyo tukifuatilia anakula mshahara bado. Moses Kuria wameskimu na Rais Ruto, na alishamtuma akaambia Wakenya ya kwamba there shall be no elections come the year 2027, na kweli hakutakuwa na elections. Ndio maana nawaambia wakati nyinyi mnasikiza mambo ya kulipa Harambee Stars milioni sijui ngapi, mnasikia mambo ya impeachment ya Gachagua. Cherargei alishapeleka mswada wa kuongeza term limit ya president, ya governor, ya member of parliament na ya MCA kutoka miaka ngapi? Miaka 5 hadi miaka 7. Vile naongea leo, jana ilikuwa ni siku ya second reading in the Senate. So Gen Zs, millennials and boomers, and this rest of other Kenyans in our republic come out in large numbers and say no to impunity. Nobody should come out in broad daylight to rape our constitution. Our constitution is very clear on the number of terms, on the number of years that a president should stay in the office. And therefore, if 3 years are very difficult to your President Ruto to rule us well, what about if the 5 years are extended to 7 years? Huyu ni mtu ataharibu nchi. Na mimi niliona hii mapema, nikajua inakuja. Hiyo siku ambayo Wakenya waligundua kuna kanisa inajengwa State House ya 1.2 billion Kenyan shillings. Badala tungoje jamaa kuje out adeny aseme sio ukweli, jamaa akasema ni kweli najenga kanisa lakini situmii pesa yenu. Na unajenga kanisa kwa shamba ya serikali, mzee wangu. Hata kama pesa ni yako, si uende ujenge Sugoi huko Eldoret. Akasema pesa ni yake. Na sisi ambao tulipitia kwa darasa kidogo, hata kama tulikuwa tumechelewa, tulisoma kitu inaitwa monarchical government. William Ruto is establishing a monarchy at the State House such that whatever that is made to be there will be there forever, because he is also not going to vacate that easily. Anataka apange akitoka kwa uongozi au watoto wake pia wakuje waongoze wakienjoy mambo yote yako State House. Ndio maana mnaambiwa ati renovation ya State House ilianza 2022 ati itaisha 2027. Was the renovation of a house that has over been occupied by 4 presidents na iko in good state, was it a priority for Kenyans? Ndio tuambiwe kwamba ati renovation itaisha 2027, eti saa hizi iko 66%. Huyu ni mtu anapanga. By the time anatoka kwa ofisi, pesa ambaye atakuwa ameficha kutoka kwa hiyo renovation ya nyumba peke yake itatosha, ni pesa ambaye inaweza peana 5 years of capitation money to our schools across the nation of Kenya. Already has not told Kenyans how he's going to fight the fake schools that are receiving capitation, and some of them plus the hospitals. Tunashuku sasa ni za wendani wake kama Aden Duale na kina Kipsang, kwa sababu hao wanakuwaje kwa docket na wanadiscover ya kwamba hizo shule zinachukua mpaka 20 million per year na hazi exist. Alafu shule ambazo ni genuine zinakosa pesa mpaka tunaambiwa shule fulani huko Siaya inapokea 87 shillings. So William Samoei Ruto, we are aware that you plan for your overstay in State House. That's why there is also the Jubaland forces at the northern part of the country, and they are not in a hurry to vacate. Huyu mtu anapanga itafika mahali awaambie ya kwamba mnaona country sio stable kwa sababu Jubaland forces watakuwa wameanza kupigana na maaskari wetu wenyewe. Wa create commotion ndiye aseme ya kwamba licha ya kwamba IEBC is not prepared na hatuna pesa ya kutosha ya kucarry out election, pia Jubaland forces wanatusumbua, wacha tusongeshe kura so that kama Senator watakuwa wamepitisha hiyo term limit miaka ifike miaka 7, yeye ata introduce, ata declare state of emergency in our country Kenya, na election zitasongeshwa mbele. Hivyo ndio ataachieve miaka 7. Na unajua ukimwongeza miaka 2 kwa hiyo 5, atakuwa na muda mwafaka sana kupanga mambo, hata atabadilisha katiba sasa. Na hata huyu mjamaa anaweza fanya vile Mobutu Sese Seko alifanya kule Kongo. Anaweza sema hakuna mtu ambaye ana compete na president kwa election yoyote. Hivyo ndio Mobutu Sese Seko alifanya. Na wakati election ilikuwa inafika huko DRC Congo, ballot paper ilikuwa inasoma picha ya mtu mmoja. Hakuwa anafaa kuwa na competitor. So ilifaa wewe uweke yes or no. And at the end of the day, yeye tu ndiye angekuwa rais. So mkuwe careful sana. Huyu mtu anapolipa vijana wadogo kama Cherargei wakipeleka miswada kwa bunge. Nyinyi senators ambao mnaletewa hiyo kazi, mkipitisha, mjue hamtawahi kanyaga mahali ambapo mnatoka. Kwa sababu nyinyi mnaweza pitisha given that you are also likely to benefit from the cake of extending the term limits of those leaders that I've just mentioned. So our country Kenya needs to move forward. And moving forward haifanyiki kama rais anatumia ndege ya 2.6 million per hour kwenda hapa Addis Ababa. Ruto ametoa wapi pesa ya kuwa league ya watu kama Donald Trump? These are business moguls kutoka zamani. Ati Ruto saa hizi expenditure yake ni sawa na Bill Gates, ni sawa na Mark Zuckerberg wa Facebook, ni sawa na mtu kama Donald Trump na kina Aliko Dangote wa Nigeria. Hilo haliwezi likawezekana. Huyu jamaa anachukua pesa yetu akitumia vibaya, lakini Wakenya wajinga na maskini wenzangu huku wanaanza kusema ati Ruto ni hustler, ati ako na kuku sijui milioni 8, ati anaokota mayai sijui milioni 2 kwa siku, eti ng'ombe za Ruto ukikamua sijui ni lita 200 sijui kwa dakika. Shame on you 150 times. This man is stealing our fortune. And by the time he goes away, he will not care what is going on behind him. That's why tangu mtu kama Kibaki aende, alienda hivyo na ajui kitu inaendelea, ni wewe na mimi tunaumia. Alafu mtu anatumia 2.6 per hour ndege, nyinyi mnaanza kumsifia ati oh, huyo ni Doyen, Doyen kutoka Rift Valley. Upuzi mtupu. Thank you so much.